Naam, karibu tena mtazamaji, bila shaka ni saa 5:09 hivi, muda mzuri tu wa sisi kuanza mada yetu ya leo, na kama nilivyodokeza hapo awali kabla ya wageni kuingia studio, leo tunazungumzia masuala ya uendeshaji ama operesheni za teksi na kampuni tofauti tu ambazo zimeanzishwa ili kurahisisha huduma kwa wananchi kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine, na huduma hizi zinapatikana katika mitandao ya kijamii au hata ukipenda simu, hususan kupitia app tofauti. Na kumekuwa na kampuni chungu nzima, mara nyingine utapata ujumbe kutoka kwenye simu yako, utapata tu kufahamishwa kuhusu kampuni fulani pia imejiunga. Je, unataka kujiunga? Na mara nyingine wateja huwa wanashangaa kampuni hizi zinaanzishwa vipi, kampuni hizi zinaidhinishwa na nani kuweza kuhudumu katika taifa hili, na iwapo unaweza hata kuwaamini wale wenye kuanzisha kampuni hizi na app hizi na hata madereva ambao wanatembea mara nyingi kuja kuchukua wewe mteja. Na pia mara nyingine utakuta kwamba katika maagizo yako ya kutaka kusafiri umeagizia dereva ambaye ana sajili fulani ya gari, anapokuja kuchukua unakuta ni sajili tofauti. Je, unaweza kumwamini yule mtu atakusafirisha sehemu fulani? Tunazungumzia changamoto zote zile, faida yake katika biashara hii, manake mara nyingi ukiingia katika teksi utakutana na dereva hakosi malalamishi. Leo tunataka tujue mbivu na mbichi kutoka kwa wanaohusika katika masuala haya, na moja kwa moja ninao wageni ambao wanahusika katika masuala haya ya operesheni za teksi, hususan kupitia mitandao tu, tuweze kufahamu mbivu na mbichi. Nafikiri nianze ili mujipe fursa ya kujitambulisha kwa wageni tuweze kuwafahamu ni kina nani. Nafikiri nianze na karibu kwangu upande wa kulia tukielekea upande mwingine.
Asante sana Nimrod. Kwa majina naitwa Justin Nyaga. Mimi ndiye chairman wa group ya drivers inaitwa Organization of Online Drivers Kenya, na ninashukuru kwa sababu ya kunipa fursa hii kuwa hapa kujadili masuala yanayokumba madereva wenzangu.
Asante sana.
Yes.
Mwenzako?
Asante, majina yangu ni Zakaria Johana, lakini kwa mitandao ya drivers naitwa Zack Willy. Niko hapa kusimamia kikundi kinaitwa Ride Hail Transport Association. Na hiki ni kikundi ambacho washirika wetu sio watu binafsi, lakini ni corporate ama ni SACCOS na organization zingine.
Na kama sikukosea, wewe ni mweka hazina pia.
Mimi ndiye mweka hazina.
Utatueleza kwa nini online drivers ambaye anapokea pesa moja kwa moja kwenye simu anahitaji kuwa na mweka hazina. Haya, sawa.
Habari, jina yangu ni Mehna Sarwa.
Watatu tafadhali. Sema kwa sauti tu.
Jina yangu ni Mehna Sarwa. Niko CEO ya Anisa Taxi. Anisa Taxi is a women only taxi service. So tunabeba women only na drivers yetu ni females.
Aha. Kwa hivyo tutaweza kufahamu kwa nini Anisa ilianzishwa na kubeba wanawake peke yake kutoka sehemu fulani hadi sehemu fulani, na ni katika maeneo gani.
Yeah.
Alafu wa mwisho tafadhali.
Thank you, Nimrod. Jina langu Mohamed Mburu na mimi ni mwakilishi wa Yego Mobility ambayo iko maeneo ya Westlands.
Naam. Bila shaka hii ni biashara moja ambayo imeleta ushindani mkubwa. Hapo zamani Wakenya walikuwa wamezoea teksi ambazo pengine magari yameegeshwa sehemu fulani, atatembea tu kwenda kutafuta na alafu aweze kushauriana na yule dereva. Kwanza uwe na makubaliano, ile kwa kimombo tunaita negotiation, kwamba nataka kwenda sehemu fulani, nipunguzie hii, niongezee hii. Lakini kulipokuja mitandao ama app hizi za kuweza kuitisha Uber kupitia mitandao ya kidijitali na kadhalika, ni tofauti kwa sababu tayari unaambiwa unapoagizia unaweza kufahamu nauli ya kuelekea mahali. Kwa hivyo kuna ushindani tayari. Tueleze huu ushindani umekuwa na faida ama umekuwa umeathiri biashara ya teksi humu nchini, ikilinganishwa kwamba kuna wale ambao wako katika mitandao na kuna wale bado ambao wamesalia hawako kwenye mitandao na wako mitaani au mjini na kadhalika. Nianze na wewe Bwana Justin.
Okay, mi naweza sema mwanzo mwanzo wakati mitandao iliingia Kenya ilikuwa na faida sana, kwa sababu ilitusaidia kutoka kwa hali ya kungojea mteja kwa kituo fulani na wengine wanashindwa kutembea mpaka kwa kile kituo. So ikawa ukiwa tu mahali huko utajua mtu fulani, house number fulani anataka kusafiri, so inakuita ukiwa pale. Na walipoingia wale waliingia wa kwanza, walikuwa price yao wameweka vizuri, wamestandardize kulingana na prices ya fuel na expenses ya gari yenye tulikuanga nayo wakati ule. So ndio tukahamia huko na tukafurahia. Lakini ilipoendelea ilifika mahali pandara ya biashara iendelee ikienda juu ikipanda na hali ya maisha inapanda, gharama inapanda. Walianza na shilingi 85 per kilometer, saa hii iko 27 per kilometer.
So ilienda ikirudi chini, ikaharibu biashara na driver ana uwezo wa kuamua.
Hizo pesa unazosema mtu anatozwa zinakwenda kwa kampuni kupitia ushuru, zinakwenda kwa serikali ama zinakwenda kwa nani?
Okay, vile sisi driver tunajua ya kwamba hapa company wanachukua kama saa hii kuna wenye wanachukua 29% of the trip yenye umepata. Lakini ujue hii trip pia imehesabiwa per kilomita, huyu driver akibeba ili mteja amlipe. Hiyo per kilomita ndio nimekuzungumzia awali kusema ilianza bei mzuri, sasa ikarudi ikaharibika, yet wanatosha 29% yenye yao wanachukua. Na hii jambo linafurahisha wateja sana kwa sababu ada zimerudi chini kwao, lakini kwa driver ameachwa katikati, analipa pesa mingi kwa hub company. Na kisungumkuti ni kwamba hatujui kama hii pesa tunatoshwa inalipwa tax ya serikali ama wanaenda nayo yote, inaenda Netherlands ama kwingine.
Kwa hivyo hakuna njia ya kuweza kutambua.
Hakuna njia tupeangu hata breakdown.
Zak, yes. Kitu gani kilifanya kutozwa huko kukapungua? Yaani malipo yale mtu dereva alikuwa anapata kama anavyosema Bwana Justin, ukilinganisha na kilomita ambazo dereva anapiga na zile faida anazopata ikilinganishwa na anazolipwa sasa na kuliko vile ilivyokuwa hapo awali miaka 4 5 iliyotangulia. Kwa nini kumekuwa na huo upungufu?
Asante Bwana Nimrod. Kuna kitu umetaja inaitwa ushindani, na nadhani hiyo ndio imekuwa jambo nzito sana yetu kama drivers kudeal nayo. Kwa sababu ile kitu imekuwa ikifanyika ni kwamba mwanzo aliposema wenye walikuja na ile bei ya mwanzo walikuwa ni kampuni moja. So tunapoendelea kukawa kuna ingine imekuja, kuna ya tatu.
So kila kampuni ikija inakuja na ushindani wake
Ikikuja ndio ipate wateja, unapata wanaenda bei chini. So ile kitu imekuwa ni ushindani ambao uko katika kiwango ya bei. Hawashindani kwa service yenye wanapeana, wanashindana na ni nani ataappeal zaidi kwa mteja kwa bei. Kwa hivyo wanapoendelea kushindana vile, ile kitu imekuwa ignored all through is that hii ushindani iko na gharama. Na hii gharama mwenye anaichukua ni driver mwenye kuweka hiyo gari mafuta, mwenye kufanya hiyo gari service, ni driver mwenye amenunua hiyo gari kwa sababu ni gari lake na gharama yake.
kwa sababu ni gari lake.
Lakini yeye hana usemi katika kuuda ile bei. Bei ni kampuni nauda, inapatia mteja, and in fact wamekuwa wakitangaza matangazo yao kusema tunalipisha bei rahisi, lakini kwa gharama ya nani?
Naam. Kwa hivyo katika kujisajili katika kampuni yoyote ambayo unachagua ya mtandao ni kwamba masharti yao tayari yashawekwa. Kwa hivyo ni wewe aidha ukubaliane nayo ama ukatae, na ukiwa utakataa ni kwamba huwezi kusajiliwa katika kampuni hiyo, kama sija kufahamu.
Ukweli kabisa, ukweli kabisa. Na sasa unaona unatafuta ajira, so unapoingia ajira hapa Bwana Nimrod, uambiwe our starting salary ni 20,000, hata kama unajua iwezi kukusustain, unasema wacha nitafute chakula. So na ndio maana tunaambia watu, nimesikia watu wakisema kama hauwezani ondokea. Hiyo si jawabu kabisa kabisa, kwa sababu huyu mtu anatafuta ajira, lakini mwenye kuajiri pia lazima tuangalie hii ajira ni ajira yenye value gani, what quality is this job? Sababu huyu tumesikia madriver ambao wanalala kwa gari. Kwa nini? Kwa sababu jioni anagojewa na mwenye gari apeleke 2,000, anagojewa na mafuta.
Pesa.
Sasa naona badala ya kuchoma mafuta nikienda nyumbani, wacha nibebe kashuka kwa gari na msume, inaitwa mswaki. Asubuhi anapika tu mswaki na maji yake, anaendelea na kazi. But kwa kufanya hivyo Nimrod, kuna mambo kadhaa yanaharibika. Usalama wako wewe ambaye umebebwa, unabebwa na mtu amechoka, na kwa sababu ile gari hana,
Na ndio saa nyingine unaingia gari la mtu, saa nyingine unakuta hali si hali.
unaweza sikia unajua hali namna gani, lakini si kupenda kwake. Anajaribu kufanya ile tunaita ends meet, aweze kulipa ile gari kufanya.
Wacha nitakuja kwako unieleze kwa nini basi wakati hali ni ngumu namna hiyo, kwa nini dereva ana lazima ya kujiunga na mashirika mengi ikiwa bado atakuwa anafinyika? Maanake tumekutana na madereva wengi tu ambao mmoja amejiingiza katika app karibu 5 na faida zake zinatoka wapi? Bi Minaz, pengine tuarifu, najua umenizungumzia kwamba mmeanzisha app ya kujali maslahi ya wanawake peke yake, lakini kabla ya kuzungumzia tu wanawake, kitu gani ambacho kilipelekea wewe kwa mfano Kuwa katika biashara hii ya app ya mitandao na si biashara ile ya kawaida ya teksi ambayo ni ya mtu aende mahali fulani kupata. Kama ni teksi za kampuni, mnawaambia wateja nendeni mahali fulani mtazipata, lakini mmewaingiza katika mtandao. Kitu gani kiliwavutia nyinyi kuwa kwenye mtandao pia kama Anisa?
Can I answer a bit in English as well?
Naam. Lakini napenda utie Kiswahili maanake.
So tulianza Anisa sababu tumeona hiyo iko male dominated business. So tulikuwa nataka app ile naweza ku address issues ya women, women drivers, women customers. Na sababu tulianza app iko easy. Customers wanaweza download, wanaweza ita ile driver kwa karibu.
Kwa hivyo mkaziingiza pia katika huu ushindani, mliona ni rahisi.
Exactly.
Kitu gani ambacho kilifanya zaidi?
So
Najua umezungumzia wanawake, lakini wateja ni wateja, dereva ni dereva. Kitu gani? Kuna maswala ambayo changamoto wanawake walikuwa wanapitia hapo awali ndio mkaamua kuanza hivyo ama namna gani?
drivers na customers yote mbili walikuwa na safety issues. Hapana, tulikuwa na ongea na drivers na it's not a man versus women. Shida iko women are feel safe kwa hiyo transport industry. Hata kuenda kwa taxi, hata kuenda kwa matatus, iko shida where I'm sure umeona kwa news wanawake wana sexually assaulted, rape, so many things wameenda through. So at the end of the day tulikuwa nataka fanya hiyo service ile tunaweza kufanya safety ya drivers and customers. Kama amesema, unajua mara nyingine driver ako na shida na app. So the easiest target wako nayo iko customer.
Naam, lakini hiyo haimaanishi kwamba hamwezi kupatana na changamoto kama hizo. Kwa mfano, hakuwezi kukosekana kwamba lengo lenu likiwa ni kuhakikisha kwamba kuna usalama wa wanawake, kwamba wanawake wenyewe pia hawawezi kujitia katika maswala ambayo yana utovu wa usalama. Kwa hivyo mkapata dereva ambaye pengine ni mhuni ama ni mtu amehusika katika visa ambavyo si vizuri na ni mwanamke. Mnajizuia vipi kutopatana na wanawake kama hawa ambao ni wahalifu na wanaweza kujiingiza katika biashara hii, alafu wampeleke mteja katika sehemu fulani ambapo kuna wahalifu zaidi wanamngojea?
Statistically, hiyo rates iko chini kushinda ile iko na issues na male drivers. So again, hapana iko male versus female, lakini tulikuwa naona tuko na hiyo niche kwa market. Tunaona drivers wanatafuta space, safe space, same for the customers. So hii ilikuwa sababu tulianza Anisa kufanya in a male dominated business kupatia our voice mainly for the women, for the drivers, at the same for the customers.
Nitarudi kwako niarifu kwamba hii pia imeweza kutoa fursa kuweza kuajiri wanawake ambao pengine hapo awali walikuwa wanaogopa kuingia kwa biashara, lakini kwa sasa hivi wamepata chombo ambacho ni cha wao wenyewe kwa wenyewe.
Exactly.
Kama mumeweza kupata wengi ambao wangekuwa pengine saizi hawana kazi lakini wamejiunga. Bwana Mburu, sekta hii imekuwa na ushindani kama alivyotangulia kuzungumzia, lakini si ushindani tu kati ya wale ambao wako katika mitandao na wale ambao hawako kwenye mitandao, zaidi ni kwa wale walioko kwenye mitandao. Sasa hivi NTSA nafikiri katika jarida lililochapishwa kidijitali na kitengo chetu cha Citizen Digital, nafikiri ilikuwa Novemba tarehe 2 mwaka 2022, wakidokeza kwamba kampuni ambazo zimesajiliwa peke yake kihalali ni kampuni 5. Na nafikiri Yego ni moja ya hizo, nyingine zilizotajwa nafikiri ni Uber, Bolt, nafikiri Farasi na nyingine.
Farasi.
Lakini tunakumbana na mashirika mengine mengi. Tueleze kwa kifupi kitu gani ambacho kinahitajika kabla ya kusajili kampuni hii na ni nani ambaye anastahili kuzisajili na kuziidhinisha kwa upande wa serikali.
Asante Nimrod. Kwanza naweza jipigia debe kwa Yego ndio ilikuwa kampuni ya kwanza kusajiliwa na NTSA. Sisi ndio tulikuwa kwanza kupata license hiyo ya TNC.
Mwaka gani?
Mwaka huu when NTSA ilitoa ile list, katika zile list ya zile kampuni zilikuwa
Unaposema ndio ya kwanza ni kumaanisha hizi ambazo zimekuwa tukizitumia miaka mitatu minne iliyopita zilikuwa hazijasajiliwa ama namna gani?
yani zilisajiliwa nyuma yetu. Sisi tulitangulia ku register pale kwa NTSA na sisi ndio, yani certificate yetu ni 001 kwa ufupi. Lakini changamoto kubwa tumepata katika hii kazi kama app ni kuwa the enforcer NTSA, kuna kanuni ambazo ziko kwenye regulations ambao tunaona zinafinyilia na pia ni ngumu kutekeleza kulingamana na zile mahitaji wanahitaji app companies zifanye.
Tupe mfano.
Kwa mfano kama kwenye regulations zinasema kila app company inafaa ku Verify wateja wao. Sasa sisi kama kampuni tuna changamoto, maanake the only njia ya kuverify peke yake kwa sasa ni kutumia SIM card. Maanake karibu Wakenya wote wako na M-Pesa na Airtel Money na vitu kama hizo. Lakini hiyo si namna yani kikamili ya kuverify mtu, yani kitu kinahitajika ni kuwa unafaa kuverify mtu na kitambulisho chake. Lakini sasa hiyo ni changamoto, manake hatuwezi pata ile access kwa national database kwa sababu hiyo ni mfumo ya serikali ambaye si ya kila mtu. Sasa changamoto hiyo ni katika changamoto ya kwanza tumepata. Ya pili changamoto tumepata ni kuwa sheria zinasema kuwa madereva hawafai kufanya kazi zaidi ya masaa 8 na wapumzike masaa 4. Lakini vile ulikuwa umetangulia kusema hapo awali kuwa watu wako na app nyingi kwa simu. Sasa NTSA itaweza kuenforce vipi kama mtu ako kwenye Yego, ako kwenye Uber, ako kwenye hizo zingine, afanye masaa 8 aizime, afanye na hii azime, afanye na hii azime? Inakuwa changamoto pale, maanake hakuna mtu wa kuenforce ama kupolice hiyo sheria. Naam, katika hizo changamoto zimepata.
Naam. Zack na Justin wamezungumzia tofauti ya malipo ama tofauti ya makato.
Ndio.
Tueleze haya makato yanakwenda vipi na kwa nini kuna ushindani mkubwa ama utofauti mkubwa? Hata serikali inapotoa mwongozo wake inakuwa tofauti kwa kila kampuni. Kwanza haya makato yanakwenda wapi na yanagharamia nini?
Nitazungumzia kampuni yetu Yego. Makato yetu ni 12% kwa kila trip.
12% kwa kila trip.
Yes.
Na hiyo 12% inagharamia nini? Inagharamia kilomita alizopiga?
Sasa kwa hiyo 12%, 3% ni ya serikali, tunalipa VAT. Sisi pesa yetu inabaki Kenya. Maanake kulipa ushuru ni kujitegemea pia. Katika hizo asilimia zingine 9 zimebaki ndo katika faida ya kampuni, kulipa mishahara, kulipa maengineer ambayo wanatengeza app. So sisi tunajivumia kuwa yani sisi ndo wa kwanza ambaye tunalipisha commission ya chini na katika mtandao ambaye unaweza kuaccess pesa yako hapo kwa hapo. Unlike hizo mtandao zingine lazima ungoje mpaka wiki ama ungoje mpaka Saturday na kutoza hizo pesa, wanatoa pesa nyingi, yani kutoa pesa zako. Sasa kwa mfano utapata kampuni, sitaki kuzitaja, unatoa pesa yako Saturday, na kwa hiyo Saturday unakatwa labda 200 kutoa hizo pesa tena, kando na wao kuchukua commission zao tayari washaongezea asilimia nyingine juu. Kwa hivyo inabaki hata si ile asilimia ile serikali ilikuwa imepropose ya 18% inakuwa juu zaidi. Ndio.
Ni wengi Justin walioingia katika biashara hii wakati ikianza, nafikiri kama sikukosea miaka 5 ama miaka 6 iliyopita. Wengi wakaanza kununua magari ya kibinafsi na wanaokodeshea madereva na kadhalika. Wakati huo kukawa na faida. Ukizungumza na dereva wa teksi wakati huo ambaye alikuwa kwenye mtandao, alikuwa anakuambia kwa siku moja anaweza kutengeza kati ya shilingi 4,000, 5,000 au hata 6,000. Kwa sasa hivi kuna wengine ambao watakwambia ikiwa unanipa gari lako, zile hela nitakurudishia ni pengine shilingi 1,000 au 1,500 ikienda sana. Na inafika wakati mwingine ambapo dereva anashindwa hata kumlipa mwenye gari na anamwambia subiri wiki nzima. Tueleze tatizo hilo limetokea wapi? Kupungua sana kwa faida yake.
Okay, mi naweza sema vizuri ya kwamba tatizo limetokea kwa sababu kwanza vile nimesema per kilomita walikuwa wanalipisha mteja 80 shillings per kilomita, na saa hii imepungua kwa sababu ya hiyo competition mpaka 27 per kilomita, ambapo hiyo ni pesa kidogo sana. Ukiangalia ukienda kilomita 10 na 27 per kilomita ni 270.
70.
So hapo tu unaongezewa ingine.
Na katika hiyo 270, hiyo ni yako kama dereva ama bado kuna makato ambayo?
Bado sasa kuna makato ya 29%.
Tupe mfano huo huo ndio wananchi waweze kuelewa na wateja.
Yes.
Kwamba katika hiyo shilingi 270 ambayo umepiga kilomita 10 kwa shilingi 27 kutoka kwa mteja, ngapi zinasalia zako, ngapi zinakwenda kwa ushuru, ngapi zinakwenda kwa kampuni, na ngapi unampa mwajiri ambaye amekukodisha gari?
Hapo katika hiyo tuseme umepata 270, unatoa asilimia kama kampani zingine wanachukua asilimia 29 kwa hiyo pesa. Kutoka hapo sasa unabaki na ile ikugharimikie mafuta ya kwenda kilomita hizo 10. Gari ni wewe umefanya service, unajilipa yako hapo, kwa hiyo imebakia. Na tena kama gari sio yako, umekodesha kwa mwenye gari, utalipa mwenye gari. Na hata kama ni yako iko na tear and wear, Unatarajia ya kwamba hii biashara nimeweka kwa muda wa miaka 2 nitaweza kurudisha hili gari langu la milioni 1, kwa sababu sio biashara kidogo.
Na kama ulinunua na mkopo?
Na kama ulinunua na mkopo, unangojewa na washirika wa mikopo upeleke pesa. Usipopeleka tena unachotwa lile gari. So unakuta kuna hizo challenge ambazo tuna face sana sana. Na ndio tunataka waongezee, kwanza waongezee hiyo per kilometer pricing, alafu tena wa minimize commission yao kutoka asilimia 29 probably kama hiyo 12.
Mimi nafahamu kwamba serikali si kitambo sana ilikuwa imetoa mwongozo kuhusiana na makato yale yanayotakiwa kukatwa, ikawa ni asilimia nafikiri 18. Kuna kampuni zingine nasikia zinatoza 15, lakini nyingi yazo zinatoza kati ya 20 au 29. Tueleze mbona kanuni hizo hazifuatwi kwa mtazamo wako kama mtu ambaye anashiriki katika sekta hii?
Asante Nimrod. Kitu ya kwanza ambayo ningetaka kukuambia ni kwamba hii asilimia 18 hatujakubaliana nayo. Sisi kama ni madriver hatujakubaliana nayo kwa sababu sio matokeo ya ile tunaita public participation.
Mwanzo, kabla hujaenda mbele, tufahamishe ni nani aliyeketi chini katika mazungumzo ya kufikia hata hiyo asilimia 18. Je, mlishirikishwa? Je, ni kampuni tu za app peke yake na serikali? Na kama ni serikali ni upande gani? NTSA ama wizara ya transport ama namna gani?
Ni safari ndefu. Tumeanza na ile kitu watu wanaita kwa sheria inaitwa public participation. Kuanzia mwaka wa 2018, 2019, 2020 kumekuwa na mambo mingi, migomo, lakini cha muhimu zaidi ni kuwa baada ya kuzungumza kati ya NTSA, madriver na wawakilishi wao, the app companies na pia Ministry of Transport, tumekuwa na majadiliano mingi sana, lakini mwishowe tukapata sheria ambayo inaitwa TNC Regulations of TNC Passengers and Drivers Regulations of 2022, na ni vizuri kutangaza hapa kwamba imepitishwa mwishowe jana na kamati ya Senate. Tulikutana pale Mlolongo, na sasa tunavyoongea tuko na uhakika ya kwamba itakuwa ni sheria na inafaa kufuatwa. So ile kitu tunataka sasa ni kufuatilia, kwa sababu tumegundua shida hata sio sheria kutokuwa, shida ni kuwa watu wa kuhakikisha ya kwamba sheria inafuatwa. Hapo ndio tuko na changamoto. Sheria iko, kama kwa mfano sahihi sheria inasema ya kwamba kila kampuni isichukue zaidi ya asilimia 18 kama ada ambayo wanakata kwa driver. Lakini saa hii ukichukua Uber hapa nje, sitaogopa kutaja, ama uchukue Bolt hapa nje na uende ufanye hesabu yako, uambie driver nionyeshe vile ada zimekatwa, utapata ya kwamba katika ile pesa ameokota kwako, asilimia 29 imeenda kwa ile kampuni. Kuna ujanja mingi ambayo imetumika kufanya vile, kwa sababu kwa karatasi pale atakuonyesha ni kweli hata imeandikwa ni 18%, lakini ujanja wa kujificha na kuondokea sheria ikakuwa ni mingi sana. Na ni vizuri tuseme ya kwamba driver amekuwa wale watu tunaweza sema vulnerable, kwa sababu the category of people that are working in this industry kama madriver, hawa ni watu ambao pengine kisheria hawana ufahamu mingi. Na pia unajua unaweza kuwa una ufahamu lakini uko na hera pia ya kuita watu wenye wako na ile ufahamu wakusimamie. Na kwa hivyo ile changamoto imekuwa ni kwamba tunasurutishwa kufanya mambo ambayo haifai, lakini pia tuambie madriver hata kama ni vile ni haki yetu pia kupata mapato ambayo inafaa,
Najua changamoto ni nyingi, maanake kama nilivyotangulia kusema madereva saa nyingine utakutana nao pengine ni mtu amechoka, pengine ni mtu ana hasira na ghadhabu kwa sababu ya kufinyiliwa katika makato hayo. Na utakuta saa nyingine hana hamu hata ya kukupeleka kule anakokwenda, na saa nyingine hata ukimuuliza nahitaji kukulipa pesa ngapi, saa nyingine atakujibu katika njia ambayo haifurahishi, na nafikiri wateja wanaotazama wengi wamepitia swala hilo.
hata kuangalia.
Lakini Anisa, pengine nizungumzie Minaz, nizungumzie kuhusu Anisa. Najua umezungumzia wanawake, lakini kabla ama kufikia kiwango cha kuanza usajili, nini ambacho kinahitajika Haswa kwa mwanamke ambaye angependa kushiriki katika shughuli hii ya udereva? Manake siku za usoni pengine mtakuja kuta kuna wanawake wengi wanajiingiza katika shughuli hii na iwapo ina faida kwao. Tueleze kitu gani ambacho dereva ambaye anataka kuingia katika shughuli hiyo anahitaji kuwa navyo kabla ya nyinyi kumsajili.
So ya Nisaa tuko na commission kidogo. Tulianza na 10 lakini tume fanya mpaka 15 na tume cap kwa 15. So as a company.
Hiyo commission mnayozungumzia ni ile ambayo Zaka alikuwa na ile mnakata dereva.
Exactly. So hiyo tunapata kama company. So kama alikuwa anasema hiyo iko pesa company inachukua ku run hiyo company. So tunachukua 15% kwa driver. Benefits kujoin Anisa iko tunachukua less commission. Hata as tuko women only, tuna try kuongea na organizations na try kufanya packages ile tunaweza ku help your ladies. Kama tuna grow, tunaweza hata benefit hiyo drivers wanafanya kazi na sisi, sababu hata tuko na talks kwa UN, talks from different companies, organizations, ile wanaweza kusaidia sisi namna gani tunaweza saidia your drivers, not only as a driver, lakini for example tuko na mama wako na watoto, kama anaenda kazi, hiyo mfanyikazi yake bado kuja kazini, namna gani tunaweza kusaidia hiyo mama, daycare, kitu ile tunaweza kufanya.
Kwa hivyo mnaenda zaidi ya
Exactly. So benefit ya Nisaa, first of all tuko Kenyan based app, tuko hapo kwa Nairobi. Kama tuko na drivers wako na shida, wanaweza kukuja kwa ofisi yetu, tunaweza kuongea nao. Hapana kama app companies zingine ile.
ambazo hata wasimamizi wake hawajulikani wako wapi.
Exactly. So tuko Nairobi based and tuko na policy ile tunataka kuongea na drivers yetu. Hata kwa beginning 2018 tumeketi na drivers yetu, pricing yetu ilikuwa confirmed na yote drivers, tuliketi na watu tulisema okay, pricing iko hiyo, namna gani unataka, so tunaweza ku at least involve drivers kwa app.
Kwa sasa hivi mna jumla ya wanawake kama wangapi na umri wa kujiunga ni upi? Na mwisho, maanake sidhani kama mtu mkongwe zaidi awe ni mwanamke na mnataka kumsaidia, mnaweza kumruhusu akajiunga na nyinyi na wakati wake wa kuendesha pia pengine amepitwa na wakati.
So sahii tuko na 150 drivers on board, lakini iko male dominated business na hata hiyo business iko na stigma nayo. Drivers mingi wanaona hata kama wanafanya kazi ya kukuwa driver, wanaletewa shida na watu ya family au community. Hiyo wanaona hiyo kazi hapana iko kazi mzuri ya mwanaume for female. So at the end of the day tunataka fanya make sure hiyo wana feel safe, tuko na tuna address issues yao and slowly slowly tuna hataweza kuongea na companies kama NTSA kupatia drivers ile wako females more courses, wanaweza kupatiwa driving license, kujoin your industry and how we can grow together.
Naam, asante sana Bwana Mburu, nitakuja kwako, tunakwenda mapumzikoni kidogo, lakini nitakuja kwako nieleze kitu gani ambacho huwa kinavutia madereva kutaka kuingia app nyingi kwa wakati mmoja, na mara nyingine kama ulivyozungumza inakuwa na matatizo. Mtu anafanya safari ndefu na app fulani kwa siku nzima na baadaye anajiunga na nyingine na namna hiyo namna hiyo, ili tuweze kutatua tatizo hili ambapo mara nyingi umesikia kuna baadhi ya madereva wamehusika katika ajali ama wamepata uchovu barabarani. Kuna kisa kimoja ambapo nitazungumzia, mmoja amekumbana nacho leo asubuhi, ili tuweze kufahamu changamoto zilizoko kwenu nyinyi kama app na njia gani mnaweza kutumia kuweza kukabiliana na matatizo kama hayo. Mtazamaji, tunarejea hivi punde. Ikiwa una maswali, una maoni, unaweza kututumia. Tutakuwa tunawauliza wenzetu walioko hapa studio kuweza kutusaidia kufahamu zaidi katika sekta hii ya kuitisha teksi za usafiri kupitia mitandao tofauti. Usiende mbali.